Ya kuwasha,
Abantu bagenda kuba n'amatu agasiiwa,
wakipeleleza na kutafuta tafuta.
nga banoonyereza n'okuketta n'okunoonyereza.
Amina, wakizunguka zunguka
Ezo ennaku ez'oluvannyuma nga beetala,
na kuuliza Mungu wa kweli iko wapi?
nga beebuuza Katonda owa ddala yaliwa.
Lakini heri wewe, haleluya, heri wewe,
Naye zikusanze, oba kya ssanyu nnyo gy'oli, ekiro kikuze weesiimise, gw'onamukisa,
afadhali wewe, mubarikiwa wewe ambaye uko naonekana kila siku mbele ya Mungu mahali hapa.
gwe alabika buli lunaku, alabika mu maaso ga Mukama buli lunaku.
Amina, amina, tuseme amina.
Togambako amiina.
Haleluya. Usikasirike, usinikwazikie, usijikwazikie, usikwazikie mweko pembeni yako, usikwazike juu ya maproblemu yenyewe uliacha kunyumba, usikwazike juu ya landlord.
Tonyiiga, tonyiigira nze, teweenyiigira, tonyiigira akuliraanye, tolina tonyiiga olw'ebizibu bye walese waka. Embeera ya landiroodi togireetako oyo, ebyo byonna Katonda asobola.
Ile yote Mungu anaweza. Sema amina.
Gamba nti amiina.
Niko na furaha sana,
Nina essanyu lingi nnyo, simanyi oba nnyinza kuliraga ntya,
sijui ni explique namna gani, lakini basi acha furaha yangu izidi ndani yangu na ikuangukie na wewe, na wewe upate hiyo neema sawa yenyewe niko nasikia ndani yangu na kuiona ndani yangu.
naye leka essanyu lyange lijjule mu nze, ate naawe likubuutikire, naawe ofune ekisa ekyo ng'ekyo kye neewulira essaawa zino munda mu nze n'okukiraba mu nze.
Haleluya, amina.
Amiina.
Vendredi tulikuwa hapa,
Olwokutaano tubadde wano,
mzee akatufundisha juu ya neema.
muzeeyi n'atuyigiriza ku kisa.
Acha neema ipate kuwa juu yako tena na ikuongeze, ikutoshe kwenye huko, ikupeleke quelque part.
Leka ekisa ekyo kibeere ku ggwe nate, ate kikwongere, kikuggye gy'oli, kikutwale mu level endala, mu level endala, kikuggye wansi, kikuyimuse, kikuggye mu nfuufu, kikutuuze mu kitiibwa.
Haleluya! Ikutoshe chini, ikupandishe juu, ikutoshe kumavumbi, ikuketishe kwenye heshima. Ile neema ikutoshe ndani ya kuonelewa, ikufikizie kuheshimiwa.
Ekisa ekyo kikuggye mu kujoogebwa, kikutuuse mu kuweesa ekitiibwa, mu bitiibwa eby'enjawulo.
Haleluya, haleluya. Mzee anazoea kusema hii neno ya kwamba
Muzeeyi alina engeri gy'atera okwogera ekigambo kino.
tuko na neema kubwa
Agamba nnyo nti tulina ekisa ky'amaanyi nnyo olwa Katonda
kwa ajili ya Mungu kuweka hapa vyombo vyake.
okuteeka wano abaweereza be.
Na mimi niko nasikia niko miongoni mwa wale wenyewe wako na ile neema.
Nange neewulira mu abo abalina ekisa.
Haleluya. Kitu cha utofauti kenye kiko hapa, kenye utembee na unajua.
Ekyenjawulo ekiri wano ky'olina otambula ng'omanyi.
Haleluya.
Amiina.
Umakanisa zote mtazunguka hapa, nao wanashimamaka na hii Biblia
Mu makanisa zonna z'ogenda okuyitaayitamu n'abayimirira ne zino Bayibuli b'olaba, n'agisoma n'agivuunula.
na wanaisema, wanaiongelea. Na hapa na sisi tunafanya nini?
Naffe ne wano kye tukola, tugyogere tugivuunula.
Tunaiongelea. Amina. Ukienda hapa nje kuko manabii, na hapa kuko manabii.
Ofulumako ewabbali waliyo bannabbi, ne wano waliyo bannabbi.
Amina. Na wao wanatabiri mara ya kweli,
Amiina. Nabo balagula ebyaddala eby'amaanyi, ate ne Katonda alabika mu mbeera gye balabikamu.
na Mungu anaonekana ndani ya ile hali yao. Haleluya. Na hapa Mungu anatabiri ama manabii wanatabiri, na anaonekana namna kisi yenye alitaka.
Ne wano Katonda yeegulumiza mu bannabbi, ate ayogera mu ngeri gy'ayagadde.
Haleluya. Lakini cha utofauti ni kitu kimoja.
Naye ekyenjawulo ekiriwo kiri kintu kimu,
Amina. Amina. Kushimama kwa zamu ya watumishi wenyewe wako hapa na kufanya kweli ibakie kweli.
okuyimirira ku musingi ogw'abaweereza abali wano n'okola amazima gabeere mazima,
Haleluya. Na mabaya ibakie mabaya.
ekibi nakyo kibeere kibi, kyenjawulo eriwo.
Ndio tofauti. Haleluya. Haleluya. Ukienda nje hapa, wale wenyewe wako wanazungumza juu ya hili neno yenye tu tunazungumzia, ikifika saa ya pesa wanalalia kwenye kuko pesa, lakini wanakanyaga kweli.
Bw'ogenda wabweru eyo, abo aboogera ku kigambo kino kye kimu kye twogerako, bw'otuuka essaawa z'akatyani awali ssente we basinga okwogirako ennyo epeesa ne balinyiga, naye awali ekikyamu ne bakireka.
Amen. Kwenye kuko hii afadhali baache kweli, mebatembelee kwenye kuko nini.
Awali ssente bakisingako ne batambulira ku ssente nga bazitijjiza, ekibi ne beerabira okivumirira.
Lakini yenyewe siyaona hapa, siyakiona hapa, na siamini kama kitakuwaka hapa.
Nze nkirabye nnyo wano, sinaba kukirabako wano mu kkanisa yaffe, ate sisuubira nti kiribeerawo mweno kkanisa.
Ndio vya utofauti.
Byenjawulo eriwo.
Haleluya, haleluya.
Amiina.
Yesu alisema kweli.
Yenu na ibakie nini?
Yesu yayogera amazima gasigale gati.
Kama unataka enda hapo.
Oba oyagala gendayo okitwale.
Hauna pesa hawatakuona.
Tolina mu majja tebagenda kukulabawo, bakulabewo ng'olinawo ki?
Wakuone juu kuna nini? Ulileta nini?
Olina okuba ne nnyingi.
Kiti yenyewe ulikala juu yake wewe uliuza ulileta nini?
N'entebe gy'otudde ensi yegwe wagigula, n'otuulawo bakulaba, naye wano oleete oba oleme kuleeta.
Lakini hapa ulete, usipoleta si wote tuko sawa, watoto ndani ya miguu ya Mungu.
Empeereza y'emu wansi wa Katonda ffenna.
Chapa makofi kwa ajili ya watumishi wa mahali hapa.
Engalo ez'amaanyi eri abaweereza ba wano, engalo ez'amaanyi eri Mukama.
Shangilia kwa ajili ya Bwana. Nafikiri kuna siku zenye zimepita
Ndowooza ennaku eziyise awo
tulizungumza juu ya neno inayosema simama na ukule.
twayogera ku kigambo ekigamba yimuka ozinge emmere olye.
Haleluya. Simama na ufanye nini?
Yimuka okole ki?
Na ukule.
Olye.
Lile lile neno ndo lenye tuko tunaendelesha, na mchana wa leo tunalizungumzia na tutazidi kulichambua zaidi.
Ekigambo ekyo kyennyini kye nayogerako tukyagenda mu maaso nakyo, nate olweggulo lwa leero tukyogerako, ate tugenda genda mu maaso okukiyingiramu.
Lakini kabla sijaendelea kwenye tunatamani kuendea, acha nifanye revision kidogo juu ya ile yenye tuliongea.
Naye nga sinnabagenda gye tuwelekera, leka nsooke nzireko emabega katono revision twakola.
Nitawasihi kila mtu kuikala na kutulia.
Njagala buli omu atuule akakkane.
Kutoka toka nje ni sehemu ya mpango wa shetani.
Okufulumafuluma munnange gwe n'omu ku bubadi bwa Sitaani Lusifa.
Haleluya. Tulizungumza ndani ya kitabu ya Wafalme wa Kwanza sura yake ya 19 na shairi lake la 4
Ne twogera mu kitabo kya Kabaka Ssekabaka asooka 19, olunyiriri olwokuna
mpaka 8.
paka ku 8.
Amina. Tukaona habari ya Eliya ambaye aliyekuwa nabii katika Israeli, wakati alipopitia hali mbalimbali, alipoendelea kupitia magumu, alipopitia mateso, lakini hii mateso yote aliyoipitia aliipitia ni kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Ne tulaba olugendo lwa Eriya eyali nabbi mu Isirayiri, bwe yali ng'ayita mu mbeera ez'enjawulo, bwe yagenda mu maaso n'okubonaabona, bwe yagenda mu maaso n'okubonaabona, naye okubonaabona kuno kwonna yabiyitamu olwa omulimu gwa Katonda.
Ilimfikia wakati mmoja akachoka, na alipochoka akakata tumaini, akaanza omba kifo kimufikie, na akakamata safari akakimbia kutoka karibu ya maadui zake, na akaona sio vema akufie kwa mikono ya maadui zake.
Kaatuuka ekiseera n'akoowa, ate bwe yakoowa bw'ati n'aggwamu essuubi, n'atandika n'okusaba okufa, okufa kumutuukeko. Ate n'akwata olugendo n'adduka okuva eyo mu balabe be, n'alaba nga si kirungi okufiira mu mikono gy'abalabe be.
Sema amina. Kwenye alienda, Biblia inasema alitembea ndani ya jangwa safari ya mchana mzima.
Eyo gye yagenda, Bayibuli egamba yatambula mu ddungu mu lugendo lulamba misana lwonna, emisana lwonna.
Ndani ya ile mchana mzima yenye alimaliza, Biblia inasema akafika chini ya mti ulioitwa mti wa mretemu.
Bwe yamala bw'atyo, Bayibuli egamba yasisinkana omuti ogwayitibwa omuti ogwa luletimu.
Oh, haleluya, haleluya, haleluya.
Amiina.
Eliya akakaa chini ya hiyo mti na akalala chini ya ile mti pale, akaomba, Bwana, mimi natamani uondoe roho yangu, mi aniko spesiali kuliko wa baba yangu, mi aniko wa tofauti kuliko batate yangu, uondoe roho yangu.
Eriya bwe yatuula wansi w'omuti ogwo ne yeebaka wansi awo mu ddungu nga bw'asaba, Mukama neegomba otwale omutima gwange, nze atali wa njawulo okusinga ba ancestor wange, nze atali wa njawulo okusinga bajjajja, omutima gwange ogutwale.
Akasinzia.
Olwo n'amala ne yeebaka otulo.
Ndio ilikuwa maombi yake ile.
Okwali okusaba kwe, Mukama amutwale.
Acha nikwambie,
Leka nkugambe,
katikati yetu hapa huko wenyewe biko napitia magumu,
ffenna ffenna nga bwe tuli wano, mulimu abayita mu mbeera enkakkali.
afadhali weye.
Kigwe kikusingako gwali wano, oli bulungi kwoli, oli bulungi nnyo kwoli,
Amina, afadhali weye. We huku nalia ukufe, lakini ungali unapata chakula.
gw'okaaba ofe, naye okyafuna emmere n'olya.
Huko wenyewe wako naipata.
Waliyo ataafuna wadde emmere, okaaba ofe nga n'amazzi g'okunywa onywa, waliwo atagafuna, okyakaaba okufa ng'osula ne mu nnyumba.
Huku nalia ukufe, ungali unapata tena maji ya kukunywa. Wengine hawako naipata. Huku nalia ukufe, ungali unalala ndani ya nyumba. Hapa kuko watu wenyewe wanalalaka nje miaka kwa miaka.
Waliyo abasula ku bbala myaka ku mwaka ng'omwana wa ku bbala, gw'okaaba okufa.
Wewe unalia kukufa. Amina. Angalia kwanza hata makubwa ya Mungu yenyewe unafanya.
Sooka otunuule ebyo binene Mukama by'akola, naye mu ebyo byonna ebikoleddwa, Mukama yalina ekyokuddamu.
Lakini ndani ya hiyo yote yenyewe ilipitia, Mungu alikuwa na jibu. Haleluya. Mungu alikuwa na jibu ya Eliya.
Mukama yaleeta ekyokuddamu ky'Eriya, ate naawe Mukama alina ekyokuddamu kyo.
Na wewe Mungu iko na jibu yako. Ikuwe mchana ya leo, ikuwe siku ya kesho, ikuwe mwezi kesho,
Gube emisana ga leero, gube olunaku lw'enkya, gube
Akamwambia Eliya, simama na ukule.
N'amugamba, Eriya, yimuka olye.
Akasimama akakula.
N'ayimuka n'alya.
Alipomaliza kukula akakunywa.
Bwe yamala okulya n'anywa. Bwe yamala okunywa ddamu ne yeebaka.
Alipokunywa akalala tena. Alipomaliza tena kulala muda mrefu, malaika akarudia tena, akamgusa, akamwamusha tena, Eliya, Eliya, simama ukule.
Bwe yaddamu okwebaka olw'oluvannyuma, malayika n'akomawo n'amukwatako neera n'amuzuukusa n'amugamba, Eriya, Eriya, yimuka oddemu ozimbe.
Akarévéler secret, kwa sababu mbele yako kuna safari mrefu sana.
N'amubikkulira, kubanga mu maaso go olina olugendo luwanvu nnyo.
Kula.
Lya,
Haleluya! Usimame ufanye nini?
yimuka okole ki?
Lakini ukule juu ya nini?
Naye olya ku lwaki? Olina olugendo luwanvu mu maaso go.
Toka malayo. Safari ni ndefu.
Safari ni ndefu.
Bandugu, tuache kushishotana réponse.
Oyimuke olye ku lwaki?
Tusikuwa naleteana jibu, lakini kanisa mzima tusikie.
Ekkanisa n'amamaaja ganga mugoberera.
Amina. Simama ukule kwa sababu mbele yako kuna nini?
Oyimuke olye olw'ensonga nti maaso go olugendo luwanvu nnyo.
Safari mrefu sana. Njoo yenyewe tulizungumzia.
Ekyo kye twayogeddeko.
Sitachambua yote.
Sigenda kukiyitamu kyonna kuba ndi mu kubiddamu.
Kama ukukua, basi upiganishe shetani mwenyewe anakufungaka usikuwe na kuya kumaombi.
Bw'ataliwo lwanyisa sitaani akusiba oleme kujjanga kusaba.
Haleluya.
Amiina.
Alipomaliza kula akapata nguvu.
Olwamala okulya bw'atyo n'afuna amaanyi.
Tukazungumza juu ya mambo mbalimbali.
Ne twogera ku bintu bingi eby'enjawulo.
Tukazungumza juu ya mlima ambao Biblia iko naisema mlima wa Mungu.
Ku bye twogerako kwaliko olusozi. Bayibuli ng'eruyita olusozi lwa Katonda.
Tukasema hii mlima wa Mungu unafananishwa na Yerusalemu mpya ambao Kristo aliyoandaa, ambao Kristo iko nazungumza, ambayo Kristo iko natufunulia ya kwamba iko mbele yetu.
Ne tugamba olusozi olwo lulinga Yerusaalemi empya Yesu Kristo gye yateekateeka. Kristo ng'ayogera bw'ati ng'akubikkulira nti ebintu tuli mu maaso gaffe.
Haleluya. Tukasema hii jangwa ni mfano wa ulimwengu ama dunia ambayo ndani yake muna magumu, muna mateso, muna aibu, muna kuachwa, muna kutupwa, muna kupigwa.
Eddungu lino kiringa ekifaananyi ky'ensi. Munda mu nsi eyo mulimu embeera, okubonaabona, haso, okuswala, okukyayibwa, okulekebwawo, okukubibwa.
Lakini ndani ya hii magumu yote, yeye Mungu anakuwa kiko pembeni ya watu yake.
Naye mu ebyo byonna okubonaabona, mu ddungu eryo Katonda abeerangawo kumpi n'abantu be.
Haleluya. Tukazungumza juu ya chakula.
Ne twogera ku mmere.
Oh, haleluya.
Haleluya.
Tukasema chakula ni neno la Mungu.
Ne tugamba emmere eno y'ekigambo kya Mukama.
Chakula ni Yesu yeye mwenyewe.
Emmere ye Yesu mwennyini, olw'ensonga yagamba, yenze omugaati gwaki?
Maana alisema mimi ni mkate wa nini? Haleluya. Mimi ni mkate wa nini?
Yenze omugaati gwaki?
Wa uzima. Na kila atakaye nikula mimi hata sikia tena nini?
Gw'obulamu. Ate oyo yenna anaakola atya? Tagenda kuddamu kukola ki?
Njaa hata siku moja.
Kuwulira njala n'olunaku n'olumu.
Haleluya.
Amiina.
Wakristo amina. Eske kuko mwenye tuko naye?
Abalokole, amiina. Muli wamu naffe oba waliwo ali wamu nange?
Kuko mwenye iko pamoja na mie? Haleluya.
Amiina.
Eske kuna mtu mmoja mwenye anaweza tamani naye apate kwa hii chakula?
Waliwo omuntu omu asobola okwegomba okulya kweno emmere? Ani yandyegombye okulya kweno emmere?
Haleluya. Mkate wa uzima tukasema ni hii maneno ya Mungu, kwa sababu Yesu hatuko naye tena fizikema, hatuko naye mkimwili, na hata na mkimwili, hata na mkimwili bapendwa bakukulaka hii nyama hii.
Omugaati gw'obulamu tugamba bye bino ebigambo bya Katonda. Olw'ensonga Yesu tetukyali wamu naye, okugamba mu mbeera ya physically tetuli wamu naye, mu mbeera y'omubiri ne mu mbeera z'omubiri. Peetero tebaalya mubiri gwa Yesu guno ogwa bulijjo.
Kwa sababu ukikula hii nyama, benye wanakulaka hii nyama tunawaitaka banani?
Bw'olya guno omubiri gw'omuntu tumuyita musezi, tumuyita omusezi w'ensangi oba omulogo, baba abantu babi.
Banani? Ni walozi, ni wachawi, ni watu wabaya. Lakini hii mwili Yesu hii tunaongea juu yake iko mwili wa kiroho, iko mwili wa ndani, ni maneno ambayo iko ndani.
Naye omubiri guno Yesu ng'ayogera n'agamba omubiri gw'omwoyo, omubiri gw'omunda, omubiri ebigambo eby'omunda, si ebintu by'omubiri.
Haleluya! Hapana maneno ya mwili. Oh, haleluya!
Gamba nti haleluya.
Maneno ya Mungu usiikamatake sawa na kwa jinsi utaiona, lakini uingie ndani kusudi Mungu akufunulie siri gani yenyewe inafichama ndani ya hiyo maneno ya Mungu.
Ebigambo bya Katonda tobikwata nga bintu bya bulijjo wobiraba, naye biyingire munda Katonda akubikkulire ebyama ebyekwese munda mu bigambo bya Katonda.
Oh, haleluya!
Gamba nti haleluya.
Ndio ukisoma Zaburi, Daudi yuko nasema unifungue macho.
Osoma Zabbuli, Dawudi ng'agamba nti ombikkula amaaso,
Haleluya! Unifungue macho nipate kuona, nitambue maajabu na miujiza yenye inafichama ndani ya sheria zako.
ombikkula amaaso nsobole okulaba, nsobole okuzuula ebyo ebyamagero n'ebyewuunyisa ebiri mu mateeka go.
Haleluya! Ni kusema Mungu alikamataka miujiza yake, maajabu yake, akaikusanya yote, akaificha ndani ya nini?
Kitegeeza nti Katonda yakwata ebyamagero bye ebyewuunyisa n'abikuŋŋaanya byonna n'abikweka mu ki?
Kule Nani kwanza wanaleta jibu ya mzuri?
Ani oyo aleese ekyokuddamu ekirungi?
Amina. Mungu akubariki Bwana.
Katonda akuwa omukisa.
Mungu akubariki.
Katonda akuwa omukisa.
Mimi nasikia kama hapa kuko mtu iko na wasiwasi, roho yake haitulii, roho haina amani.
Naye mpulira nti wano waliwo omuntu alina waasiwaasi, omutima gwe teguteredde. Muli mpulira nga waliwo omuntu ali wano talina mirembe, naye nga ye ali wala nnyo.
Tuko naye hapa iko mbali. Haleluya.
Haleluya.
Tuko humu lakini kuko mtu iko mbali.
Tuli muno naye nga ye mu mbeera z'ebirowoozo
Magumu iko naona tu magumu.
alaba hasozi zokka, alaba okulekebwawo.
Iko naona kuachwa yenyewe iko naachwa hamu. Mungu iko najibu papa.
Katonda alina ekyokuddamu taata, maama Katonda alina ekyokuddamu, kabulaaza Katonda alina ekyokuddamu.
Mama Mungu iko najibu. Kaka Mungu iko najibu. Ile hali yenyewe unaona si wote tunaipitia.
Embeera gy'olaba ffenna munnange tutuukako.
Amina.
Amiina.
Lakini jibu yenyewe tunapata ni baada tu ya kunyenyekea chini ya miguu ya Yesu.
Naye ekyokuddamu kye tufuna nga tumaze kukakkana wansi w'ebigere by'oyo omutonzi.
Tosha mafikiri yako juu ya mambo yenye inakutesa.
Ebirowoozo byo bijje ku egyo emigugu gye weetisse, naye oteeke essuubi lyo mu Katonda.
Uangalie Mungu. Ni kweli inauma, inakosesha amani, inakupotezea furaha.
Mutuufu kyo kiruma, kiyinza okumalako emirembe. Bwe kityo bwe kibeera ng'essanyu likuggwako, n'owulira nga ne Katonda wandibadde omuleka, ne kanisa wandibadde ogyabulira, n'owulira nga mu butuufu wandiyagadde okuba wekka nga buli kimu okirese.
Unasikia hata ungeliacha Mungu, ungeacha hata kanisa, ungeacha hata wale wenyewe Mungu ana haiko ndio jibu papa, haiko ndio jibu mama, haiko ndio jibu mpendwa.
Naye si kye kyokuddamu, si kye kyokuddamu maama, si kye kyokuddamu omwagalwa.
Lakini Mungu yeye anabakia nani?
Ye Mukama asigala nga y'ani?
Na Yesu alimwachaka, lakini juu alijifungiaka Mungu, Mungu alimrudishia tena uzima mpya.
Ne Yesu baamuleka, naye olw'ensonga yeesiba ku Katonda we, Katonda we yaddamu n'amuwa obulamu.
Haleluya.
Amiina.
Mimi nakutia moyo na mimi nakuombea sana.
Nkuteekateekamu omutima gugamba wezzeemu amaanyi, Katonda akusobozese, Mukama akusobozese, ate nera akuyambe.
Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Tena akusaidie. Haleluya.
Haleluya.
Haleluya. Sasa pia
Olwo nate
ndani ya hii mambo yote yenye tulizungumza, kwa sababu nitajaribu kuchunga muda wangu.
mu bino ebintu byonna bye tulabye, ebyo byonna bye twogeddeko, olw'ensonga nti ngenda kufuba nnyo okukuuma obudde bwange, waliwo akantu ak'omugaso mu bino ebigambo.
Hapa kuna kakitu kenye kiko kaya maana ndani ya hii maneno kwenye Eliya aliendaka tulia na kuvichama.
Eriya we yali n'agenda ne yeekweka mu kava.
Biblia inasema aliendaka ikala chini ya mti wa nini?
Bayibuli n'egamba yagenda n'atuula wansi w'omuti gwaki?
Banaita ile mti nini?
Ogwo omuti baaguyitanga batya?
Mungu naendea kwenye mama sema.
Mugendera ku maama by'ayogedde.
Haleluya. Hiyo mti inaitwa mti wa mretemu.
Ogwo omuti baaguyitanga muti gwa muletemu.
Mretemu. Haiko Kiswahili, haiko Luganda, lakini ni lugha ya Kiebrania.
Si Luswayiri olwo, si Luganda, naye lulimi Luheburaniya oba Luburuzi.
Amina. Mretemu. Meuku kwetu tuko na bamiti sawa, kwetu Kongo bana liboyo, punga, miti unasikia mkoku.
Eyo ffe tulina emiti, n'owulira nga baguyita bambu, n'owulira emirala nga bagiyita kato.
Aha. Hapo mwingine mamiti wanaita mahogani.
Omuti omulala baguyita muwogani,
Amina. Si vile? Ama mimi nasema uongo, hakuna mahogani hapo.
mahogani,
Mahogani kama Mluganda kama iko sijui. Na mamiti zingine.
ebibanda n'emiti emirala.
Na ndani ya hii jangwa Eliya miti zilikuwa mingi.
Ate mu ddungu wano emiti gyaliwo mingi mu ddungu,
Amina. Miti zilikuwa mingi ndani ya jangwa, lakini Eliya akaenda kuchama chini ya mti tu ya mretemu.
emiti gyali mingi mu ddungu, naye Eriya n'atuula wansi w'ogwo omuti.
Pourquoi alibakia chini ya mretemu?
Lwaki yatuula ku plum tree?
Pourquoi kubakia chini ya mamiti zingine?
Lwaki teyatuula ku miti emirala naye n'atuula ku plum tree eno?
Haleluya. Inakubidi ukuwe na revelation.
Olina okuba n'okubikkulirwa, okumanya ekigendererwa ky'ekkanisa si buli ssaawa tukubuulire enjiri osigale nga mu mbeera y'emu.
Amina. Objectif ya kanisa haiko tu kila siku tukue na pia tukuhubiri, tukufundishe na ubakie mahali mwelelea. Lakini Biblia inasema kanisa la kwanza walipoendelea kudumu ndani ya maombi na mitume wako wanafundisha neno, ijapokuwa Wakristo na watu wote walipata nguvu, wakasimama, wakatoka muhali ya
Naye Bayibuli egamba ekkanisa eyasooka bwe baagendanga maaso mu kusaba, ng'abayigirizwa bayigiriza ekigambo, Abakristo n'abantu bonna baafunanga amaanyi ne bayimirira, ne bava mu
Mzigo Bwana.
Oleme kubeera mugugu.
Usikuwe mzigo sawa na Anania na Safira.
Leka kubeera ndibota nga Ananiya ne Safira.
Haleluya. Usikuwe mzigo.
Leka kubeera ndibota wano, linnya level.
Panda level kwa level. Eliya alifunuliwa ya kwamba chini ya muretemu ndo kuko neema yake.
Eriya yabikkulirwa nti wansi w'ono plum tree wewali ekisa kye.
Haleluya. Hii muretemu ni mfano ama picha ya kanisa.
Guno muti oba kyakubikkulirwa ky'ekkanisa.
Oh, haleluya. Kanisa, mwili wa Kristo.
Ekkanisa omubiri gwa Kristo, ekkanisa
Kanisa, sijui bibi harusi wa Yesu.
mukyala omugole owa Yesu.
Kanisa.
Ekkanisa omugole, njogere ki ku kkanisa?
Niseme nini juu ya kanisa? Niseme nini?
Njogere ki ku kkanisa?
Niseme nini?
Njogere ki?
Wewe unakimbilia wapi?
Gwoddukira wa?
Unakimbiliaka wapi?
Oddukiranga wa?
Ndani ya magumu ikisha kusumbua, unakimbiaka wapi?
Mu mbeera ng'embeera ekunyize,
Ama kila kwenye unaonaka tu kwenye unaonaka hata tu kimsalaba balishaona msalaba.
oba buli w'olaba omusalaba ng'odduka ng'ogamba eno kanisa, nga weesogga munda omwo, Yesu gundi, saasira, saasira Mukama.
Walifika kwenye kuko msalaba, Yesu yuko pale. Baba hii. Baba hii.
Buli w'olaba omusalaba ng'oyingira.
Haiko kila msalaba ndio yenye iko ama ufunuo.
Si buli musalaba nti gulimu okubikkulirwa.
Msalaba ya mwizi mwenyewe naye alikatalaka Yesu.
N'omubbi yalina omusalaba gwe, okubikkulirwa yakulina, mwalimu okubikkulirwa.
Na yuko ama ufunuo. Eske Mungu ufunuo? Msalaba ya mwizi mwenyewe alitukanaka Yesu kumsalaba.
Omubbi yali ku kkono ne ku ddyo ne yavuma Yesu. Omubbi yavuma Yesu.
Wakristo tupande level ku level, tutoke muhali ya kawaida tufikie kupata ufunuo, tuendelee kiroho, tusibakie watoto kila siku.
Abakristo tulinye level ku level, tuve mu mbeera za bulijjo, ofune okubikkulirwa, ofune embeera, oleme kubeera mwana buli ssaawa.
Hata na Paulo alisema, mlipokuwa wachanga niliwapatia maziwa, lakini sasa hamko tena wachanga, inawabidi kukula chakula ya nini?
Ne Pawulo yagamba, bwe twali abato nabawanga amata, naye kati leero temukyali bato, mulina okulya emmere. Mulina okulya emmere yaki?
Chini ya muretemu, chini ya muretemu, pale ndio kuko malaika wako.
Wansi wano plum tree, wansi wa guno omuti gwe bayita muletemu, malayika wo waali akulinze.
Ohohoho.
Simanyi oba okiwulidde.
Haiko kila kimiti ndio utakimbia nani? Nifichame kwanza hapa nilikuwa yakose nitapata msaada.
Si buli muti nti kw'oddukira, buli muti kw'oddukira ojja kufuna ebizibu.
Utapata shida. Pengine ile miti yenye unakimbilia ndani, manyoka zinaikala yulu.
Osanga ogwo muti gw'oddukidde, omuti gwagomera emisota kungulu, emisota bwe ginakka ginakkira kwani?
Zikitamani kushuka zitashukia kunani? Zitashukia kunani?
Egyo emiti, egyo emisota bwe ginakka okuva ku muti gijakkira kwani?
Haleluya.
Amiina, amiina.
Haleluya. Ndio kitu niko nawaambia, neema ya utofauti yenye iko hapa.
Olaba nkugamba ekisa eky'enjawulo ekiri wano.
Haleluya. Malaika anaposhuka, anashuka kwenye mti huu wa mretemu.
Malayika waka aka awali ogwo omuti ogwa plum tree, ogwo omuti ogwa muletemu, Katonda buli wakka, okwogera n'abantu be.
Hii Bethsaida hii ni mti wa mretemu ambao Mungu akishuka, anashuka kuzungumza na watu wake. Mewe huko naamua tu hizi tangu nilianza kwenda pale basi sijui kila siku iko tu maunabii tu ikaribia sawa.
Naye gw'oli awo okuva we natandika ogenda mu ngazi awo, buli lunaku wakuba bunabbi, buli lunaku bunabbi, tolina nakyolaba kituukirira.
Mimi sielewi. Hauelewi utoke.
Nze sibitegeera nabitegeera.
Wewe enda.
Genda olabe akusibe wano, olaba togenda n'otuula ku muti empisi we ziwummulira, empologoma we zisika, w'ogenda okutuula.
Uone kama utaenda ikala chini ya miti yenyewe inayala na manyoka. Kwenye simba zinapumuzikiaka. Kwenye chui zinaikala. Ndio utaenda ikala. Na kesho utaanza sikia wewe ushakuwa mama Mokambi.
Ate enkeera, enkya tujja kuwulira nga bagamba gwe maama agulira pulezidenti, kumbe nga ofuuse mukyala wa gundi gundi, oli gundi wa gundi, olwokwononeka.
Akumbe ushakuwa ndo mama ya chini ya bibi yake na. Juu bomoe. So sikia kutulia.
Lwaki tokakkanako?
Sikia kutulia.
Lwaki tokakkana?
Chini ya mretemu kuna kwa ufunuo.
Wansi wa guno omuti wabeerawo okubikkulirwa.
Huyu malaika akafunulia Eliya siri yenye iko mbele yake.
Malayika ono yabikkulira Eriya ebigenda otuukawo enkya oba okusa enkya ku bimuli mu maaso, nti olugendo luwanvu.
Safari iko mrefu. Papa John, safari iko nini?
Taata John, nti olugendo luki?
Sasa kama
Kati omuntu wabaawo bw'atyo,
Mungu ukikutana nafasi kwenye viko na Mungu anafunua.
ng'osanga ekifo Katonda w'abikkudde n'akubikkulira olunaku lw'olw'enkya oba ebikutti ebikwekiise mu maaso, naye gwe n'olaba omuntu ng'akyali
Anakusaidia kukuoneshea kesho yako. Wewe ungali tu pale pale tu.
Unaanza kutisha.
Otandise otutiisa.
Juu kwetu wanasemaka mtoto mwenye akome yake na tunamuitaka likusi.
Kubanga ewaffe bagamba omwana atakula tuba tumugamba yakona. Baba bamuyita lutuuzi.
Sijui hapa kama wanamuitaka chie ku village kwetu na tunaitaka aka mtoto kalikusi eh.
Eno tugamba nti omwana oyo aba yakona, tugamba kakaana kakona okuva mbuto, kamaze mwaka ku mwaka kali awo
Depuis aka mtoto mwenye kalikuwaka akaenda mwaka kwa mwaka kiko tu kaya hivi.
kakonye.
Amina. Vitamini fanya nini?
Vitamini muziba tezikola ki?
Haleluya. Sema amina. Mungu akusaidie usikuwe likusi.
Katonda akuyamba oleme kukona, okule, owanvuwe, obe muwanvu mu mwoyo, mu mwoyo wanvuwe, oyimusibwe, ofune enkulaakulana, Katonda nawe akukozese.
Ukomee, upande urefuke, ukuwe mrefu kiroho, uinuliwe kiroho, na wewe kesho ukuwe mtu mwenye Mungu atatumia. Ndio mambo yenyewe tulizungumza.
Byebintu bye twogerangako wano.
Sasa tukazungumza juu ya faida
Kati bwe twogera ku mugaso gwakyo olw'ekigambo kya Katonda, ate kati we tugenda
ya neno la Mungu. Na ndio kwenye tunaenda sasa kubakia. Tukazungumza juu nakumbuka nilimalizana tumeongea juu ya faida moja.
ne twogera nti nzijukira twagenda okumaliriza nga twogedde ku mugaso gw'omu, ne tugamba omugaso gw'okulya emmere, ebigambo bya Katonda bireetera abantu amaanyi, mulimu owulira amaanyi ng'ogagga Omanyi buli we tukuŋŋaana wano
Tulisema hii kukula maneno ya Mungu inatiaka watu nguvu. Unajua kama tunakusanyika hapa, watu wa mingi akili yao ishaka potoka.
amagezi g'abantu bangi gafummuka.
Bashaka kuwa nikienda mkanisa, mimi naenda tafuta Mungu afanye nini?
Amanyi nti nze buli wegenda mu kanisa mbanoonya Katonda akole ki?
Anifanye nini?
Amuwe omukisa.
Anibariki. Mungu anibariki.
Katonda ampe omukisa, ampe visa.
Anipatie visa yangu, nishachelewa hapa.
Ndudde nnyo wano mu Kampala.
Mungu anibariki.
Katonda ampe omukisa.
Basi mie niko naendeleza tranta si olewaka.
Emyaka mingi sifumbirwa.
Mungu anibariki.
Katonda ampe omukisa.
Basi mbona mie kwenye kila msika mimi natongozaka na nikatalaka.
Kwegamba buli mukyala gwenkwana ŋŋaanagaana.
Mungu anibariki.
Katonda ampe omukisa.
Basi na mimi nijitembeze nipate kagari.
Nange nfune emmotoka.
Mungu anibariki.
Katonda ampe omukisa.
Na mimi ninunue kapasele yako.
Munnange nange nguleyo akabanja.
Mungu anibariki.
Katonda ampe omukisa.
Na mimi nijenge kanyumba.
Buli omu nga byasaba ebyo.
Haleluya.
Amiina.
Mungu anibariki.
Katonda ampe omukisa.
Watoto yangu wasome mzuri.
Abaana bange basome bulungi.
Mungu anibariki.
Katonda ampe omukisa.
Nipate chakula.
Nfune emmere y'okuzinga.
Mungu anibariki.
Katonda ampe omukisa.
Na mimi nivale mzuri sana wengine.
Nange nnyambale bulungi ng'abalala.
Mungu anibariki wiki na kile na kile na kile.
Katonda ampe omukisa. Kino na kino na kino na kiri.
Lakini tunasahau objectif ya kanisa.
Naye ne twerabira ekigendererwa ky'ekkanisa.
Kanisa haiko ndio objectif ya kanisa.
Ekkanisa si kyekyo kigendererwa ky'ekkanisa.
Haleluya. Na kama unaona kanisa inakuwa uzito, ni kwa sababu akili ya watu ingali juu ya maneno ya dunia.
Bw'oba olaba ekkanisa ekuzituweredde olw'ensonga nti amagezi g'abantu galokinga ku bintu by'ensi.
Paulo alisema msipende dunia wala nini.
Pawulo n'agamba muleme kwagala nnyo nsi wadde eki.
We malizia, usiogope.
Maliriza, teweekweka.
Msipende dunia wala
Temwagala nnyo nsi eno wadde oba.
Mungu akubariki.
Katonda akuwa omukisa.
Sasa sasa wewe unakuya hapa.
Kati gwe buli wajja wano ogamba maama
Mama yeye kule kwenye liko mara baba nakufa vishashindikana.
ebiremedda, njagala kino Mukama, mpa kino, lemereddwa nno.
Vishashindikana ndugu, vishashindikana, vishashindikana. Lakini hautengeneze roho yako.
Naye nga n'omutima gwo togutereeza, toteekateeka mutima gwo, oba okoona ki?
Unagonga nini? Unagonga nini? Yesu alisema nini?
Mutima gwo.
Tafuteni kwanza.
Yesu yagamba musooke munoonye ebyo ebiri mu ggulu,
Kama ufalme yenyewe ilirudia, nenda itafuta.
n'ebyensi bijje nga bibalondoola.
Kama ufalme yenyewe ilirudia huko.
Bw'obanga obwakabaka budde eno, goberera.
Kama baliingiza kama ufalme balificha huku, unakazana ufungule mpango.
Oba obwakabaka babukwese munda, sima, oggulawo mpola mpola, noonya obwakabaka n'ebirala binaakola bitya?
Kama ufalme yenyewe balituma wapi? Utafute kwanza nini?
Noonya obwakabaka bwa mu ggulu
Ufalme wa Mungu pamoja na nini?
n'ebyo ebimulimu.
Watu wako wanatafuta ufalme wa Mungu, lakini wanasahau kutafuta haki ya nini?
Abantu banoonya obwakabaka bwa Katonda ne beerabira okunoonya amazima agabirimu.
Apre ile
Oluvannyuma lw'ekyo
banaume batatengana hivi hata 20.
abasajja bagenda kuzimba layini nga banoonya ggwe,
Biko kubanonya juu ya kukutafuta.
nga bali kubanoonya, banoonya ggwe.
Pesa zitatengana hivi madolari.
Amagye geepange Nga dooladoola nga zinoonya ggwe.
Ziko Batoto utakuwa na sala usiku na mchana.
Abaana ng'ozaala kiro na misana ng'obongoota.
Amina. Amina.
Amiina.
Banamuke wale wanakukatalaka.
Abo abakyala bakugaana nga balwana mu lujjudde nga balwanira ggwe.
Bao peke ndio watakuwa na kijikonganisha kuweye. Basi kaka huyu naye haonaki.
Nga bagamba ono bulaza naye talaba ng'ayitawo.
Haleluya. Sasa tukipenda kanisa iweze kuendelea, tutafute kwanza nini?
Bwe twagala ekkanisa egende mu maaso, tunoonye ekisookera ddala amaka.
Hii masiku yenyewe napita, nilikazana sana.
Ennaku eziwedde awo nafuba nnyo nga ndwana nzenna nga neekakaba,
Niko napigana yangu yote. Mimi yenyewe niko nataka sivifikie.
naye nga ne bye njagala sibituukako.
Mimi natumika, maneno natumika tena nguvu.
Ne nkola nnyo nga neeteekamu ag'ekito gonna ne ngamalayo.
Ndio nikijituma kutumika iko kazi yoyote, mimi naenda kama na akili na roho yote.
Nga mu mulimu omulimu ogujja nga nzenna neeyiwayo, nga nfuba nnyo naye nga neera.
Mimi nakazana wapi? Mimi nakazana na kwa ya kulipa nyumba na kukula. Mimi nakazana na kwa ya
Nga mba muntu wa kusasula nnyumba na kulya nga bwe ziggweera.
mama, natatumika na kwa mapepo na namna gani?
Ngamba naye nze oba misango oba mandoga kiki?
Na kuna wakati tunaanza kujidanganya. Wewe Mungu ndio ulisemaka kila kenye mtu atagusa kitabarikiwa.
Ate ne kituuka ekiseera ne tutandika okwerimba.
Sasa mbona?
Mukama wagamba buli kimu kye nkwatako ngenda kubeeramu n'omukisa.
Mbona? Mbona? Eti ulikigusa ndani ya haki ya Mungu?
Lwaki, lwaki, lwaki? Wanoonyezza mu maka ga Katonda n'amazima agajjudde.
Ulikigusa haki ya Mungu. Amina. Siku mimi nakuja hapa mbele mama anaanza niataka kazi ya Mungu, kazi ya Mungu, kazi ya Mungu.
Olunaku lwe najja wano, maama n'atandika n'agamba omulimu gwa Katonda ggwe, mulimu gwa Katonda.
Mimi nasema sasa, si unaona sasa.
Ne ŋŋamba kati olaba ebintu bye saagala bye bino eby'okugendagenda ku kanisa, baleme kukusindiikiriza ebintu bya Bayibuli n'okubuulira ekigambo.
Hii ndio vitu sitakake tena kwenda kwa makanisa juu. Basi bwana nisukuma mwele maneno ya kazi ya Mungu. Haleluya.
Amiina.
Nilikuwa mimi nachoka.
Nali mbikooye nga nze nabivaako mbitadde.
Abakie na maneno ya Mungu kule pembeni.
N'ebya Katonda ne mbisuulirira eri.
Nianze nipate vyenyewe mimi nataka. Ndio atasema kusema na mimi nimtafute.
Ne ŋŋamba kati kanoonye neeyiye.
Haleluya. Mtu avunake kwenye akupanda.
Omuntu takungula gy'ataasiga.
Haleluya. Usifikirie kutavuna kwenye kufanya nini.
Tosuubira nti ogenda kukungula gy'otaasiga.
Na wapandake kwenye mtu akulima.
Kikafuuwe, gy'otaalima tewaba wawo.
Kazi iko mingi.
Emirimu mingi, naye olina okulima, olina okusiga, olina
Uanze ulime, upande, upalilie, ungoe mvua. Na kama jua ikipiga vinakufa, tena unarudia kulima.
omusana bwe gukuba ne gukula ng'oddamu ng'olima nate.
Nilichoka.
Ne ŋŋamba nkooye, nkooye.
Tukasema faida ya kwanza, neno inatiaka mtu nguvu.
Ne tugamba omugaso ogusooka ogw'ekigambo embeerero zituwa amaanyi g'okusobola okuyingira okuyingira eggulu.
Ile neno ndio yenyewe inatutiaka nguvu kutuwezesha kuingia mbinguni. Kama hauna neno ya Mungu, wewe ungoe gehena.
Bw'oba tolina kigambo kya Mukama, olinde egeyeena.
Hata unaingiaka hapo usiku na mchana, unalalaka hapa.
Ne bw'oyingira wano ekiro n'emisana ng'osula wano nga gwakeesezza abalala n'obasabira, naye ebigambo bya Katonda biba nga tebiri mu ggwe.
Wewe ndio mwenyewe unakesheaka wengine. Kama maneno ya Mungu haiko ndani yako, moto papa mama utaiona.
Nze nkikugambye nga sikukwekereza, egeyeena lyekkubo lyolekedde.
Hakuna mie njo mama Mokambi, mie njo papa Mokambi, mie njo archbishop, mie njo desieme kuile kanisa, mie njo premi.
Siri tebiri byayo nti nze pulezidenti w'abamaama, nze bishopu, nze paapa omutukuvu, nze ani bishopu, ebitiibwa.
Kwanza nini? Neno.
Ekisookera ddala kigambo.
Ukipigwa pale na njala, tutakuona hii tumbo ishaenda huko.
Enjala bw'ekusabulaawo, olubuto luno luyinza okugga embiriizi zo ku mugongo nga kikugenze mu maaso.
Na hauwezi tembea hapa na Kampala ama kule mtauni juu ya njala.
Toyinza kuva wano paka mu Kampala oba mu tawuni olw'enjala ng'ekugguuse, naye buli lw'ozinga n'olya.
Lakini ukikula, bwana, wanasemaka Baganda wanasemaka gava muchi, gava muchi, amani gava muchi.
Abaganda bagamba gava mu kulya.
Sebo, baba hapana kulala.
Taata munnaffe nkubongoota kubanga gwe gwe mbuuza.
Hapana kulala. Juu wewe ndio ninakuuliza. Amani gava muchi? Kama uko mchoyo. Amani gava muchi? Mukulia. Sicho? Hapana kulala. Maneno ya Mungu iko yetu.
Teweebaka kuba essaawa zino tuli mu kuzinga mmere.
Haleluya. Kama tungali wadogo wenye Mungu tunaweza weza contrôler, tutacontrôler.
Bwe tuba nga tuli batono be tusobola okufuga, tujja kubayambako.
Na siku tutakuwa kama ya mingi, kamera itakuwa na zicontrôler.
Bwe tuli b'amaanyi, kamera tujja bazikulondoola.
Kama tutabakiaka hivi.
Temulowooza nti tugenda sigala bwe tuti.
Inakuwa kamera ndio tunaanza kuangalia.
Kamera zirina okuba muno nga kkanisa yajjula dda, nga bakasala abagundi ayagala kwebaka mukooneko.
Kisha baasha na vitu naona ule analala, ule anaanza kufanya. Haleluya. Tusomee Waefeso
Batusomereko
La 26 na 27.
5:26, Ephesians 5 essuula olunyiriri 25,
Ile verse mbili tu. 26, 27.
26, 27, olunyiriri 26 paka 27, ffenna nga tusoma.
Efeso 5:22,
Ephesians 5:26, 27, 26.
20 26, 27.
26, 27.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Apate kulitakasa akiwa amelisafisha kwa maji katika neno, apate kulijiletea mwenyewe, lakini liwe takatifu na pasipo kilema.
Akitukuze, akinaaze mu mazzi ate mu kigambo, akyereetere ye mwennyini, naye kibeere ekitukuvu ate nga tekuliiko bulema bwonna.
Uturudilie tukale mpaka verse 6.
Otuddireko 26 awo.
Pardon mama.
Apate kujitakasa,
Okifuule ekitukuvu,
apate kulitakasa akiwa amelisafisha kwa maji katika neno.
okinaaze ng'okinaazizza mu mazzi ate mu kigambo.
Aha.
Amiina.
Haleluya. Naweza ikala mama.
Ephesians 5:26 nga tusomye.
Unazungumza juu ya faida
Olwo nga twogera ku mugaso ogw'ekigambo kya Mukama.
ya neno la Mungu. Kama Mungu akisaidia tuimalize, haina problema, na kama hatutaimaliza leo, siku zingali tu mpaka tutazimalizaka tu.
Mukama wayamba tumaleyo, ate bwe tutamaleyo leero, n'ennaku zikyaliyo emigaso tulina okugimalayo emigaso gyonna egy'ekigambo kya Mukama.
Faida. Unasoma kwa maneno ya Mungu juu ya nini?
Lwaki osoma ekigambo kya Katonda?
Tukikuwa na kuya hapa tunahubiri, tunaomba plito, tunaomba, tunaimba, tunatoa sadaka, tunarudia.
Tujja wano ne tubabuulira, ne tusaba, ne tusaba, ne tusaba, ne tuyimba, ne tuwaayo saddaaka, ne tugenda, oba ne tuwulira obunabbi Naye lwaki ebigambo bya Katonda buli ssaawa obunafu ne tubuteekamu buli ssaawa?
Ama tunasikia unabii na maneno mengine tunarudi. Lakini pourquoi maneno ya Mungu kila saa na kila dakika? Pourquoi iko juu ya nini?
Lwaki buli ddakiika?
Haleluya. Hapa kwenye tunatoka kusoma, hii ni habari ya Paulo mtakatifu, mtume wa Mungu, iko anazungumza na kanisa la Efeso, akawaambia ya kwamba ukisoma juu pale iko anazungumza juu ya mke na mume.
Wano we tuva okusoma lwali olugero lwa Pawulo eyali omutume wa Katonda. Wano ng'ayogera n'ekkanisa y'Abaefeso, ekkanisa y'Abaefeso, w'osoma waggulu ng'ayogera ku mukyala n'omwami, n'agamba omukyala kugamba kye kifaananyi eky'ekkanisa, ate omwami ekifaananyi ky'omwami kifaananyi kya Yesu Kristo.
Akasema mke ni mfano wa kanisa na mume ni mfano wa Yesu Kristo. Sasa hapa ku verse akasema apate kulitakasa kanisa na kulisafisha nini?
Wano 26 n'agamba okifuule ekitukuvu, okikole ekitukuvu, ekkanisa eyo ogifuule entukuvu, oginaaze mu mazzi.
Tutembee pamoja, tutembee pamoja.
Tutambule ffenna, oginaaze mu ki?
Apate kutakasa nini na kusafisha nini?
Ate omale oginaaze mu mazzi okuyitibwa mu ki?
Kupitia nini?
Mu kigambo.
Haleluya.
Amiina.
Kupitia nini?
Okuyitibwa mu ki? Mu kigambo.
Katika neno.
Aha. Kuna mambo mawili yenye tunataka cheua mwili
Waliwo ebigambo bibiri bye twagala kati essaawa zino okusosootola.
kutakasa na kusafisha
Okugamba okutukuza n'okunaaza bya njawulo.
ni vitu vyenyewe vinafanana navyo pia haviachanake.
Biringa ng'ebyagala okufaanana. Okutukuza n'okunaaza biringa ng'ebifaanana, biringa ng'ebitambula awamu.
Amina, vinatembea pamoja. Sijui niite acha hata mkubwa na mdogo, juu mkubwa na mdogo wakipenda wanaachanaka, lakini niite Yakobo na Esau.
Obalinga omukulu n'omuto, naye bino byo alinga balongo Kato ne Waswa.
Mwenyewe mwingine alikuwa anatokea na mwingine ashamkamata, tuende shie wote.
Omulala yava nga n'omulala avaayo.
Haleluya. Sasa kutakasa na kusafisha.
Okutukuza, okunaaza, okutukuza n'okunaaza,
Aha, aha. Ndio Luganda hii sasa.
okutukuza n'okunaaza,
Kutakasa na kusafisha ni maverbe zenye zinataka fanananana, lakini acha tuzungumze kusafisha kidogo.
okutukuza n'okunaaza. Kugamba ebigambo biringanga ebyagala okuba nga bifaanana, naye leka twogere
Kusafisha ni hali ya tuite kufua basi.
kulinganga kugamba okweyambulula wenna, okweyambulula,
Kufua. Kuosha, kufua.
okwoza, kiringanga okwoza.
Aha. Iko mfano ba mama iko na ile siri.
Bamama balina ekyama ekyo ekyokwoza.
Kama nguo ya papa yenye haiko jeans, habazoe kuivula na brush na brush.
Olugoye lwa taata olwo olutali lwa jjiini tebasooka kulwoza na bulashi, bagyoza naki?
Lakini wanaifua na nini? Pole pole. Juu uchafu yenyewe iko kwayo haiko ya nini?
N'engalo zino n'ebibatu, kubanga
Haiko ya Wakati ingine ba garçon naka pantalon ya noir,
Okwoza. Olaba nga abavubuka naddala ffe empale ziri eza black, okusinga ogiteeka mu mazzi, agamba langi ajja kudduko.
pahali ya kushinda iko naitiatia mumai kila siku, anakwambia itapayuka. Anakamata tu brosse yake yeye anawaka nayo, anatia yo mumai, kwa mwisho anakuja anafanya
Akwata ekyangwe n'akiteeka mu mazzi, n'amala n'ayisa ku mpale ya black ereme kuguba. Empale ya black ng'anoonya buli awali akataka ng'akaggyako.
onyesha ene.
N'agamba kati nteredde, ng'okiraba otya kirabika nti nkya.
Unaona namna gani? Eske kale katashe ipushere yenyewe ilikuwa kwa
N'agamba enfufu kweri ng'abuuza, ne bagamba terabika.
Huyo mtu tutasema anafanya nini?
Oyo omuntu tugamba nti anaazizza, anaazizza.
Anaosha, anasafisha. Haleluya. Ikifika hatua ya kutakasa,
Bwe tujja kati mu kutukuza,
hii ni operation nyingine.
okutukuza kintu ssebo, operation ndala nnyo.
Ikikuwa iko nguo ya watoto,
Bwe luba nga lugoye lw'abaana nga lwakutukuzibwa, ogamba sooka mumpe ku zibulaasi, mumpe ku zibulaasi awo.
unitafutie brosse. Hii banguo ya watoto ndio banashindaka biko wanajifunga funga namna yote hii. Ni nguvu sasa pale.
Oba olina otukuza, okugamba kuba kunyika ne bulaasi n'ogikozesa amaanyi, obukyafu bwonna etukuzibwe,
Kufuruta hiyo na nini? Mpaka ile mchafu itoke yote. Itoke ile matope,
ebitosi byonna ebyo, embeera yonna.
hali yote itoke kwa nguvu. Haleluya. Kutakasa inatumiwa nguvu sana.
Okutukuza okozesa amaanyi mangi okutukuza.
Objectif ya kuosha ni kufanya kukua safi, lakini objectif ya kutakasa
Ekigendererwa ky'okunaaza kuleetera ekintu kibeere nga kiyonjo, naye ekigendererwa
kwa kutukuza ni kufanya kitu kiwe takatifu.
ky'okutukuza kyokuleeta ekintu kibeere nga kwegamba kitukuvu, nga kitukuvu kyonna.
Haleluya, haleluya. Acha nirudilie, objectif ya kuosha ni ili kitu kikuwe nini?
Leka nziremu, ekigendererwa ky'okunaaza ekintu kino kibeere nga kitukula, naye ekigendererwa ky'okutukuza
Safi. Lakini objectif ya kutakasa ni ili kitu kikuwe kinini?
ekintu ekyo kibeere nga kitukuvu.
Kitakatifu. Amina.
Amiina.
Sasa tunaposema ya kwamba hapana, si haiko mimi ndio mimi nasema, Paulo ndio yuko nasema ya kwamba lile neno linatakasa na linasafisha.
Buli we tugamba nti si nze agamba, naye Pawulo ng'agamba nti ekigambo ekyo mukinaaza ate
Maana yake ni nini?
kitukuza ate kinaaza.
Ni kusema kwamba hii maneno ya Mungu iko na uwezo juu kutakasa ni kusema kutenganisha.
Kitegeeza nti ebigambo bya Katonda birina obuyinza okutukuza, okwawula. Kiringa okutukuza kuliba kwawula.
Haleluya.
Amiina.
Kutenganisha.
Okuba okwawula.
Wafaransa wanaita hiyo kudébarrasser des impurs.
Abafalansa bakyongerayo batyo,
Kutenganisha toka uchafu yote ndio kutakasa hii.
kuba okwawula ekintu ku bukyafu.
Sasa neno wakati tunazungumza ya kwamba inatutakasa, ndio kusema nini?
Naye ekigambo buli we tusoma nti kitutukuza, kitegeeza ekigambo kitutukuza batya?
Inatutakasaka aye. Tutafanya ye kusudi ikuwe natutakasa.
Tukolanga ki ekigambo tutukuza?
Tupitie wapi kusudi tupate kupata hii utakaso ndani ya neno?
Tulina kukola ki okufuna okutukuzibwa kuno mu kigambo?
Haleluya. Amina.
Amiina.
Acha nikupatie mfano ya kutakasa ingine.
Leka nkuwe ekyokulabirako ekyokutukuza.
Watu wenyewe wameishi ndani ya kazi ya dhahabu,
Abantu ababeera mu mulimu gw'okukola mu zaabu, gold, gold eyo zaabu birina stages nyingi, ne stage esooka kusima gold ono.
oro iko na hatua mingi, lakini hatua ya kwanza ni kuichimba. Wakati wanachimba oro, ingine oro inakuwa ndani ya udongo na ingine oro inakuwa ndani ya majiwe.
Buli lwe basima gold, gold omulala abeera mu ttaka, gold omulala abeera mu mayinja.
Lakini hii hali yote, mwenye alichimba oro muudongo, akisha kamata ile mchanga ile ya kule ndani, anakimbiaka nayo mpaka kwenye nini?
Naye embeera eno yonna, oyasimye gold bw'akwata mu ttaka adduka awali ki?
Bahari.
Awali amazzi, n'atandika okunaaza, si okutukuza, si okutukuza, n'anaaza gold ono.
Anaanza kuisafisha, hapana kutakasa. Haleluya, kusafisha. Na hii yenye iko nasafisha, iko nasafisha ndio mchanga, mchanga ipate kuacha nini?
Ate gold ono bw'amala omunaaza, aba anaazaako ettaka, anaazaako ettaka likole ki? Live ku jjinja lya gold.
Amina.
Amiina.
Mchanga ndio inabadiliaka oro.
Ettaka lye lyekwata ku gold.
Sasa wakati unatamani kupata oro, inakubidi maji.
Buli w'osima olina okuba n'amazzi okumanya nti gy'okutte kintu.
Na hata kulikuwa kambegu kaya hivi, unaona anakafunyanga na mkono mpaka kakue matope tu kasikimbie na nini na dhahabu.
Ne bwe kaba nga akabadde katono akayinja, okulaba ng'akayisaako engalo, ettaka live ku ki?
Akimaliza hiyo, anachuya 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 anachuya, Mwisho anaenda badilisha oro chini yapata hapa.
Bw'amala okukola ekyo, n'ayimunguza, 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 Ku nkomerero n'asigaza golodi, kagolodi akatono bwe kati.
Amina. Alibeba saki na masaki, lakini oro yenyewe anapata kuyapata hapa.
Yakutte ebikutiya n'ebikutiya ne golodi gw'alina.
Akishamaliza kupata hiyo dhahabu, anaenda nayo sasa kwenye kotwa
Bw'amala okufuna bw'atyo n'amutwala eyo gyawali ekyoto.
kule kuwenye wanunuaji, anakwambia hii oro hapa hatuna uhakika kama iko sawa, inabidi tuingie ndani ya nini?
Eyo mu baguzi bakugamba no golodi wo tetumwekakasa nti wa ddala, tulina okuyisa muki?
Ndani ya nini?
Muki?
Ndani ya moto.
Mu muliro, mu kyoto.
Hapa sasa ndio tunaona haki ya utakaso.
Awo tulabira obutukuvu bw'oyo golodi.
Anakamata hiyo oro anaitia juu ya moto.
Oyo golodi ne bamuteeka ku muliro.
Ni ukijifunza mzuri degré ya ile moto, banakwambia inakamataka hata plus de 1064 degré.
Bw'osoma bulungi ekintu kino, omuliro guno levels z'omuliro ogwo zibeera
Haleluya.
ku percentages eza waggulu ennyo.
Mara mingi tunazoea kusema kitu kikishafika musa degré mu 100 degree tunasemaka
Emirundi mingi tugamba ekintu bwe kituuka mu 100 diguli 100, tugamba nti hajjajjajjajja eno eri pure.
ishakuwa sana. Dhahabu kusudi ikuwe dhahabu safi, hapana safi, takatifu, inafaa ipite mumoto yenye iko na uwezo 1,064.
Naye zaabu okubeera zaabu atuukiridde, okuba zaabu atuukiridde alina okuyita mu muliro oguli waggulu 164 levels.
Haleluya. Ndio itaweza kutakasika kuwe oro pili.
Awo zaabu we bamulabira nti zaabu w'amaanyi.
Amina. Sasa pourquoi hii yote?
Lwaki ebyo byonna babikola?
Huyu mwenye kuchoma hii oro, yeye yuko anatafuta dhahabu yenye iko pili.
Ono ayokya zaabu ye anoonya zaabu ali pure.
Ile dhahabu inakuyaka na kichafu kule, na tunaitaka baruti, inakuwa maremare hivi.
Ono anoonya zaabu atuukiridde. Mu lulimi lwa golodi tumuyita obuntu obwo obuddugavu.
Hii baruti hata ulipuliza
Golodi n'omufuuwako bw'otyo,
unaenda kutanisha, inabakia tu, na kadiri unapuliza inabeba na oro ingine ile baruti.
ogenda okulaba nga kusigalako bugolodi. Gy'okoma okufuuwako butwalako ne golodi omulala.
Sasa bali ya kubeba beba, wale wateknisia wanasemaka tuchome mchange na lungulaka, lakini dhahabu inafanya nini?
Ekisingako kutwalatwala golodi. Awo bagamba twokye enfuufu eyokyebwa ne zaabu tajja.
Baruti inalungulaka, lakini oro inafanya nini?
Obwo obuntu obubeera ku golodi bujja, ne golodi takola ki?
Haleluya! Sasa acha nikwambie, maneno ya Mungu ni moto.
Kati leka nkugambe, ebigambo bya Katonda muliro, muliro.
Haleluya! Maneno ya Mungu ni nini?
Ebigambo bya Katonda muliro.
Ni moto. Maneno ya Mungu ni uwezo.
Ebigambo bya Katonda buyinza.
Maneno ya Mungu ni mamlaka.
Ebigambo bya Katonda busobozi.
Maneno ya Mungu hakuna kenye kinapitaka juu yake.
Ebigambo bya Katonda teri kiri waggulu w'ebyo ebigambo bya Mukama.
Sema amina. Na hii dhahabu ni mimi na wewe, mimi na wewe ndio dhahabu.
Gamba nti ate zaabu yenze naawe, nze naawe ffe zaabu.
Kusudi tukue takatifu, inafaa tukae juu ya hii neno.
Okubeera obutukuvu abatukuvu tulina okuyita mu kigambo ekyo kitwokye tusobole okutukuzibwa, twokye obukyafu, twokye muffe okwegomba, twokye muffe obwegugungo, twokye muffe obuggya, twokye muffe obwenzi, twokye muffe obubbi, twokye muffe embeera zonna ezo.
Neno ituchome, neno iteketeze baruti ndani yetu, neno iteketeze uchafu, neno iteketeze tamaa mbaya, neno iteketeze uovu, neno iteketeze chuki, neno iteketeze usherati, neno iteketeze wizi, neno iteketeze hali zile zote. Kisha wakati tunatokea, tutokee na tuko takatifu.
Buli we tuvaayo nga tutambula nga tutukuziddwa.
Wewe ungali unachezea neno,
Okyazanyisa ekigambo ze nkwewuunya, togenda tuukayo.
hautafika mbinguni. Ni ya watakatifu, papa.
Eggulu ly'abatukuvu.
Na Paulo anasema hakuna kinyongo, hakuna kinyongo, hakuna kichafu, hakuna kitu, hakuna hipokrisi kusema oh, hapa mara zingine unaweza jifanyiza
Pawulo ng'agamba tewaliimu mbeera, temuliimu mbeera, tewaliyo kikyafu, tewaliyo wadde akakunkumuka. Wano oyinza okwekozaakoza
na unaingia au unashafika mbele ya mama, basi mama, Bwana nisamehe katika yote nilishafanya, maana yake hapa basi Mungu anajua.
neweesanga ng'otuuse mu maaso ga maama, Katonda nsonyiwe byonna bye nkoze, maama nze nkoze ebyenjawulo, Katonda abimanyi.
Kuna uwezo mbili.
Waliwo obuyinza bwa mirundi ebiri.
Uwezo wengine anaweza kuona tu anakuangalia, haupendi kujifunua.
Ayinza okulaba n'akutunuulira n'agamba yeefaaki, naye nga Katonda yamulaze dda nti olina bye wakoze, n'akuleka olw'ekisa n'oyingira munnange, n'ogamba oyo mumaze, mumaze oyo maama tayagamba nti alaba, agamba nti alina amaaso, naye nze nina engeri gye musobola.
Na anajua kwa kitu Mungu ashimuonesha kitu ulifanya maovu. Anakuacha na ile bahati yako unaingia tu. Nishampiga frap. Anasemaka naonake. Aonake. Ona jana nilikunya. Lakini hakuniona.
Buli bwe ntandika akaboozi kange kano mba mumaze.
Inakuwa kumbe bongo.
N'ogamba kirabika aba atufera, bw'alaba alaba yeefuula mbu omulala wajja n'agamba Katonda nze ejjo nasuze mu kibaala, nasuze mu kigunda, nendabayo Akankubye, Katonda nsonyiwa ebyo byonna.
Aonake. Aonake. Mwingine akikuya, mama basi kuniza. Mie jana nililala mklabu na nililala nilipata kule kafie ubie kagarso, Mungu Senye unaingia hapa, wewe unajua ushamuweza mama ama ushaweza mtumishi, lakini ungoe neno.
Buli woyoyingira wano ng'omanyi maama nti omumaze oba omuweereza nti omumaze, naye linda ekigambo, linda ki, linda ki?
Ungoe nini? Ungoe nini?
Ekigambo.
Neno haitavumilia ile uchafu yako.
Ekigambo tekigenda kugumiikiriza bukyafu bwo.
Neno haitavumilia ile fitina yenyewe uko nayo.
Ekigambo tekigenda kugumiikiriza fitina yo.
Neno haitavumilia chochocho songi songi, mdomo ya wengine napita
Ekigambo tekigenda kugumiikiriza kali lugambo olugambo lw'olina.
hapo, najifanya mtakatifu, mekule nje kila mtu anasema pale ya kunitaia ule na si akula.
Wano weefuula omutuukirivu, naye ewabbali bagamba nti okumpitira oyo nga sinnaba kulya nedda, wandiyogedde oyo naye nedda, oyo kye yankola oyo tomwogera nako wano bakwevuma.
Mungesema hata mwingine hapana, ule badie Kenya nilifanyiaka. Neno iko na uwezo.
Ekigambo kirina obuyinza.
Ukisoma Waroma,
Lw'osoma Waroma, Romans,
tusomee ile neno
tusomereko Waroma oba Romans,
Waroma. Ni Waroma sura yake ya 4 na mstari wa 12.
Roma 9:12,
Usikie uwezo wenyewe iko ndani ya neno. Wewe
Waroma
4:12.
Waroma 4:12, 4:12.
4:12 inasema, na baba ya watohara vile vile, si kwao waliotahiriwa tu, lakini kwao vile vile.
Olwo kitaawe si kwabo be baatahirwa.
Pardon mama, pardon. Samahani, ni Waebrania. Pardon.
Hebrews, onatusonyiwa, Hebrews, Hebrews, Hebrews,
Samahani. Waebrania 4:12.
Waebrania 4:12.
12.
Hebrews 4:12.
Maana neno la Mungu ni hai lenye nguvu,
Olw'ensonga nti ekigambo,
Neno la Mungu lina nini?
olw'ekigambo kya Katonda kirina
hai.
Haleluya.
amaanyi.
Lamuka, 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 lamuka.
Ekigambo kya Katonda kiramu.
Petra.
Zuukuka kabulaza.
Mheshimiwa, neno la Mungu iko na uwezo.
Ekigambo kya Mukama kirina amaanyi.
Kama ukitafuta kusikia usingizi, afadhali unasimama juu usitoke muneno.
Bw'owulira otulo oyinza n'oyimukamu oleme kuva ku mulamwa.
Neno la Mungu liko na nguvu.
Olwo Hebrews, ekigambo kya Katonda
Maana neno la Mungu ni hai
Na neno la Mungu ni
kiramu
lenye nguvu
nini?
ate kiramu,
Oh,
na ukali kupita ukali wa upanga
kirina amaanyi. Kwegamba kiwagi okusinga ensulubyu oba ekiso.
iko na ukali kupita ukali wa nini? Ya upanga.
unaokata ng'ambo mbili,
Ekyo ekisala emirundi ebiri nga sisiriya
Inakataka ngambo yote, inakata huku, inakata na huku,
likitoboa, likitoboa.
n'okwonoona, ate nga kifumita, kifumita.
inatoboaka. Haleluya. Mama, pole pole kwanza, pole pole mama.
Maama genda mpola mpola.
Amina.
Neno ya Mungu inafanyika nini?
Ekigambo kya Katonda
Inatoboa,
Ile busherati yako, neno ya Mungu inafanya nini?
kirina amaanyi, kirina obuwagi
inatoboa,
Macho ya tamaa yenyewe anatembeaka macho shaka baba mkono.
bwa okwegomba, kikola ki?
Inafaa neno ifanye nini?
Kikufumita, kifumita
inatoboa,
Birozi.
obulogo, ekigambo kya Katonda kifumita
Birozi yenyewe uko nayo. Kila siku nalamukia hapa
inatoboa,
obulogo.
kufunga kanisa.
Okeera wano okusiba.
Isiendelee.
Ekigambo kya Katonda kikola ki?
Inafaa neno la Mungu ifanye nini?
inatoboa.
Kifumita kya biwagi, kikola ki?
Haleluya. Neno ifanye nini?
Inatoboa,
Kifumita okwewunya, obukodo, kisala bwe kikola ki?
Itoboe ile kiburi, uchoyo, kutoshukuru. Neno ya Mungu ifanye nini?
Wekikola ki?
Tabia mbaya yenyewe uko nayo, tabia yako inapita.
Wekifumita. Empisa embi ze tulina, empisa zo aziganye enkondo.
Inafaa neno ya Mungu ifanye nini?
Ekigambo kya Katonda kirina okukola ki? Okuyisaako obuwagi.
Ningekuwa hata niko na niingie mroho wako saa hii, uone kishi nitakutendea, nikukatekate kabisa mpaka ukuwe separe.
Singa mbadde nsobola oyingira mu mutima gwo n'olaba kyenyinza okubagabaaga eyo munda, nsaleesale eyo yonna yonna nkwawule.
Mama,
hata kutenga.
N'okwawula kyawula,
inatenga. Haleluya, inatenga.
kyawula.
Haleluya. Eske unajua kutenga?
Omanyi okwawula bwe kimala okukutuka,
Wakati niko wanaunganisha watu wanasemaka mpaka kifo ndio kifae nini kiwatenganishe.
bwe baba bagatta abagole bagamba okufa kwe kulibaawula.
Ni kusema hii kutengana hamutaonanaka tena.
Okwawula kuno temugenda kuddamu kulaba nate.
Haleluya. Sasa maneno ya Mungu iko na uwezo ya kututenga, inakamata mabaya.
Kati ebigambo bya Katonda byo birina obuyinza obwawula ne byawula ekibi.
Natosha.
Mfano hii saa ikuwe mabaya yao peke inasema neno
Genda essaawa ebadde mbi, ekigambo kya Katonda ne kyawula omuntu ku kibi ekyo.
inaniacha mimi nakuwa hivi. Neno ikisema hii koti yake ndio mabaya.
Ekigambo kigamba eno ekkooti ye bwekibi.
Neno inakuja na katakata hii koti, inatosha naitupa kule, mie nibakie nini?
Ekigambo kya Katonda kisalasala eno ekkooti ne kigisuula eri, nze mbeere waki?
Sasa kama wewe ungali unacheza maneno ya Mungu mchana wa leo inakuya kusudi ya kukutenganisha na mabaya yenyewe uko unafanya na tabia yenyewe uko
Kati bw'oba okyabadde okyasaaga, ekigambo kya Katonda, ekigambo kya Katonda kiyinza okwawula ebibi by'okola
Anataka pika hapa kwanza chuma marto, kisha banaikunja na nguvu.
Balina engeri gye bookyaawo awo ne bagikuba ennyondo ne bamala ne bagiweta ne baleeta ekyuma
Haleluya! Banaleta chuma njo ete hii ya ete ya subiri, banaleta mbomboni, washa moto yenyewe iko yulu sana, kuchoma ile mabaya yote yenyewe ilikuwa pale na kuunganisha au kitu kingine kenye wanataka.
ekyo ne bakikumako omuliro oguli waggulu ne bakyokya ebyo ebibi byonna woli ne bagattako ekirala kye baagala bagatteko.
Sasa maneno ya Mungu njoo vile iko inatukunja gisi inataka, inatunyorosha ndani ya mapenzi ya Mungu, na inachoma, inateketeza, inaharibu, inashambulia kazi zote za shetani ndani yetu, na inatuacha na tuko takatifu.
Ebigambo bya Katonda bwe bityo bwe biri, kituwunda nga bwe kyagala ekitu ate ne kyokya, ne kyokya, ne kyonoona, ne kiziikako ebizigo byonna ebya sitaani ne kituleka nga tutukuziddwa.
Kutenga nafsi na roho.
Okwawula omwoyo, kyawula omwoyo
Inatengaka nafsi na nini?
Na roho.
Na roho.
n'omwoyo, omwoyo gwo n'omutima ne bajjajjabo, omwoyo gw'omanya nti ekigambo kya Katonda tekinnaba yingira.
Kama roho yako ingali inaambatana na bajaja yako, ujue neno haiyaingia. Kama nafsi yako ingali inaongozewa na batate yako, ujue neno la Mungu haliyaingia.
Bw'okuba ng'okyakulemberwa ekyo emizimu gy'abajjajja, manya nti ekigambo kya Katonda kiyingiremu.
Ingiza neno la Mungu. Haleluya! Ingiza neno la nani?
Yingiza ekigambo kya Katonda.
Ingiza neno la Mungu. Hapana kesho, lakini leo.
Si nkya naye leero.
Biblia inasema kama ukisikia sauti ya Bwana Mungu wako usifanye nini?
Bayibuli egamba bw'owulira eddoboozi lya Katonda wo tolewalira, tokola mutima gwo muzibu.
Geuka, geuka, badilika.
Kyuka, kyuka, kyusa.
Mbinguni hakutaingiaka wanyonge, hakutaingiaka watu ya kujifanyiza.
Eggulu tewaliyingirayo tewaliyingirayo bantu beegulumiza.
Unajifanyiza fanyiza tu, lakini haukuwake.
Lwaki weekozaakoza eri Katonda naye nga toliiyo?
Ukiimba unaimba ya kujifanyiza, ukitoa unatoa ya kujifanyiza, ukihubiri tunahubiri ya kujifanyiza.
Bw'oyimba weeyimba weekozaakoza, bw'owaayo owaayo weekozaakoza. Tubuulira enjiri nga twekozaakoza.
Ah, no, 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 no.
Nedda, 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 nze mbigaanye.
Toka mwa ile tabia.
Va mu ezo emize.
Neno ya Mungu ikuguse leo, ikuteketeza ile mabaya, ikubadilishe.
Ekigambo kya Katonda kikukwate leero, kikukyokye ekyo embeera zonna kikukyuse.
Objectif yetu kukuwa hapa iko juu twende mbinguni, na itakuwa haya kuona kwa jinsi wengine wanaingia na wewe unabakia.
Ekigendererwa kya Mukama oyingire eggulu, ate kiriba kuswala okulaba ng'abalala bayingira eggulu nga gw'osigadde.
Itakuwa haya kuona wengine wanashangilia, wewe unaendea ndani ya moto.
Kijja kuba kuswala okulaba nga ffe tuyingira eggulu nga gw'oyingira ggeyeena.
Acha bulozi,
Leka nva ku bulogo,
Kere.
acha bulozi.
va ku bulogo.
Unatesa, unasababisha kanisa.
Obonyaabonyezza ekkanisa,
Umeponda kanisa muda ya kutosha, na kama hutaacha, Mungu atakutenga na nguvu.
olwanyisizza ekkanisa okumala ebbanga, ate w'otaakireke zikusanze.
Mungu atakutupa nje, Mungu atakuteketeza.
Katonda agenda kujja, agenda kusuula, agenda kwokya.
Wewe uko nani kusudi usimamie kazi ya Mungu na kukuwa na ikandamiza?
Gwani oyimirire ku mulimu gwa Katonda, oweetiika omulimu gwa Katonda okugunyigiriza?
Utasoma Yohane 17:17.
Ng'osoma Yokaana 17:17, owulira nga Yesu agamba baba abatukuvu ekigambo kyo, ekigambo kyo ki?
Utasikia Yesu hivi nasema, watakase kwa kweli, neno lako ni nini? Neno lako ni nini? Watakase kwa kweli, neno lako ni kweli.
Obatukuze mu ddala, ekigambo kyo mazima, ate ekigambo kyo mazima.
Ah, Jésus. Haleluya. Yesu Kristo. Haleluya.
Watakase kwa kweli,
Batukuze mu mazima,
Ah, neno
neno lako ni
ekigambo kyo mazima.
lako ni kweli. Watakase kwa kweli.
Obatukuze mu mazima, ekigambo kyo mazima, ate ye mazima.
Yesu yeye mwenyewe ndio kweli, na yeye ndio tena neno. Atutakase kwa kweli.
Yesu ye kigambo ekyamazima, ate atutukuze mu mazima.
Nikwambie aende usikie.
Nkugamba ekyo osobole okutegeera ebigambo bino. Yokaana 17:17.
Ilifika wakati nye mitume banashindwa kuvumilia maneno ya Yesu.
Kyatuuka ekiseera abatume ne balemererwa okugumiikiriza ebigambo bya Mukama.
Hii neno ni moto.
Ekigambo kino muliro.
Haleluya. Yesu tena anamwambia lazima mwenye anataka kubakia na mie atakula mwili yangu mie.
Yesu n'abagamba, oyo anaayagala okuba nange ajja kulya omubiri gwange.
Nani akasema nani atakula mwili yako wewe?
Ne bagamba, ani alya omubiri gwo?
Mtoto aselemala wewe.
Gwe omwana w'omuno, omwana gw'ogwo, omwana wa Yosefu gwe, omwana wa Yosefu omulina, kitaawo tumumanyi akola mu mbaawo wali.
Nani atakula mwili yako? Wewe mwenyewe inaonekana hata una wake. Nani atakula nyama yako? Hauna haya. Ukisoma ndani ya Yohane kama iko Mathayo 6:60.
W'osoma mu Yokaana, wataba Matayo,
Ni Jean 6:60.
Yokaana 6,
Utakuta Yesu iko napigana juu ya watu.
osanga Yesu ng'ayogera n'abantu bano nga
Akasema neno ya huyu Pita uzito, nani anaweza kumsikiliza?
Kisusse obuzito, ng'ani ayinza okukiwuliriza?
Moto ya Mungu ilikuwa natoka ndani ya Yesu kupitia maneno matakatifu, ikaenda choma roho ya watu, na wakasema hatutavumilia, kama ni kuenda ni kuenda.
Omuliro gwavanga mu Yesu ne gwokya emitima gy'abantu bano, ne bagamba tetuyinza kugumiikiriza, bwe kuba kugenda nze ŋŋenze, naye nga siriimu bulungi.
Ninakutangazia wewe mwenyewe haupendi kubadilika, neno itakuchoma na utatoka kanisa, neno itakuchoma na utakufa pabaya.
Leka nkugamba gw'atayagala kukyuka, ekigambo kijja kwokya, ate ogenda kuva mu kkanisa ogende, ate ogenda kuva mu kibi, naye ekisa kya Katonda kikyaliwo emisana ga leero okukyusa, okukkakkana.
Lakini neema ya Mungu ingali mchana ya leo ili kukubadilisha, ili kunyenyekea. Maana wale wenyewe walinyenyekeaka balivalaka utukufu.
Ate abo abakkakkanaga be baayambala obutukuvu, Bapeetero, haleluya, ne bambala obutukuvu, Bamatayo ne bambala obutukuvu, olw'ensonga nti bakkiriza ekigambo kino okubayitamu.
Makina Petro, oh haleluya, bakavaa utukufu. Makina Matayo bakavaa utukufu, kwa sababu walikubali hii neno iwateketeze. Ukiona hata na Paulo neno ilimchomaka ikateketeza tabia yake.
Pawulo omulaba ye omutegeeze eyali criminal.
Paulo mwenyewe alikuwa criminal,
Pawulo kigitinnyo n'atuuka ekiseera ng'agamba, nze wembanga wendi si nze Pawulo, naye oyo Kristo ali mu nze anfudde okuba kyendi olw'ensonga nti etakataka obukunkumuka bwonna bwajja nesigala.
akageuka, ikafikia na akasema ya kwamba kama ninaishi haiko mie tena Paulo, lakini Kristo ndani yangu amenifanya jinsi nilivyo, kwa sababu takataka yote iliteketea, akabakia seiso. Naweza nitaendelea.
Mugamba wakyaliwo okugenda mu maaso?
Haleluya. Bado kunaweza nitaendelea tena.
Amiina. Awo kati mba nkugamba ekiggwe, bw'otategeera bino simanyi oba walina alikubuulira ebirala n'otegeera.
Sitaendelea, ila tu kitu kimoya, gusa masikio yako. Yesu kuna wakati nye alikuwa kanazungumza na wanafunzi yake, kuelewa hawaelewe.
Yesu waliwo akaseera ke bwe yayogera n'abayigirizwa be, naye nga n'entegeera tebategeera.
Biblia inasema ilifika siku moja akawafungua ufahamu ya kuelewa maandiko matakatifu.
Bayibuli egamba kyatuuka olunaku lumu n'ababikkula entegeera okutegeera ebyawandiikibwa ebitukuvu.
Kuna watu wengine wanasikia habari ya maandiko matakatifu sawa hadisi, sawa journal, bukede.
Abantu abalala bawulira ebyawandiikibwa ebitukuvu ng'engero, babiwulira mu ngero, mu Bukedde babisoma, babisoma ng'engero.
Neno hii ya Mungu haiko bukede hii, hii iko moto.
Bino nno si Bukedde, guno muliro.
Hii nyoko naona ni moto, hii nyoko nachezea hii.
Kino ky'olaba wano guteta.
Wakati unaiona hapa ni maandiko maandiko tu, lakini ufunuo wenyewe uko humu ni moto.
Buli w'obiraba bw'oti oyinza obiraba nga biwandiiko, naye okubikkulirwa okuli muno nno kwokya, kwokya, tegumanyi geyeena.
Haleluya, ni moto. Kama unaona Frima anacheza juu ya hii maneno, ni kwa sababu wanajua inafaa waharibishe nguvu ya hii kupitia ufunuo ya kichawi.
Bw'oba olaba nga bazanyisa ebigambo bino, bamanyi balina okwonoona amaanyi ga wano okubikkulirwa kw'obulogo.
Lakini sisi watoto ya Mungu tutasimama juu ya kweli.
Naye ffe abaana ba Katonda tugenda yimirira mu mazima.
Kama tutaisha, tutaisha na tunaenda mbinguni.
Bwe tuba nga tunaggwawo, tuggweyo nga tugenda mu ggulu.
Haleluya.
Amiina.
Amina.
Mujiombee.
Endelea
Wesabire
Mungu awabariki.
kuomba.
Katonda abawe omukisa.
Bwana asifiwe. Kunja kichwa chako.
Teeka omutwe gwo wansi.
Neno wa mwisho ambao amesema, anasema wa mitume hawangewezaka kuelewa.
Ekigambo ekisembyeyo agambye emitume tebanditegedde.
Labda na wewe ameweza kuzungumza uweze kuelewa.
Bayinza okuba nga naawe owulidde ebigambo bingi, naye mu Luka 24 ku abiri 44
Ndani ya Luka 24 ile 45, Luka 24 45, Biblia inasema kwamba Yesu akafungua akili zao.
45, Luka gamba Yesu n'abikkula amagezi gaabwe.
Yesu akafungua akili zao ili wapate na kuelewa.
Yesu n'abikkula amagezi gaabwe basobole okutegeera nti kyandibadde kirungi gy'oli ogambe omwoyo wa Mukama, ntegeeze ekigambo kyo nsobole okukitegeera ekigambo kyo, kuba buli wentegeera ekigambo ekyo nja kusobola okukyaniriza nga bwe nkutegedde, kisobole okuyingira mu nze ate kizaale.
Na wewe ingelikuwa heri sahihi, ambia Roho ya Bwana, nieleweshe neno lako, nipate na kuelewa neno lako, kwa kuwa ninapoelewa hiyo neno naweza na kuipokea jinsi nilivyokuelewa, itaweza kuingia ndani yangu na itaweza na kuzaa. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, sema Bwana, ninataka nibadilike, sina uwezo mimi mwenyewe wa kujiweza na kujibadilisha.
Ggulamu akamwa ko oyatule, gamba Mukama nsobozesa okutegeera, sirina buyinza nze mwennyini okwekyusa.
Ndio maana alituma neno lake, ikiwa alituma neno lake, kwa kuwa alijua kwamba ndani ya neno lake ndio kuna uwezo.
Ky'ova olaba waweereza ekigambo kyo, waweereza ekigambo kyo, kuba mu kigambo kyo mwe muli obuyinza.
Ndani ya neno lake yeye mwenyewe iko ndani ya neno lake kwa kuweza na kufungua, iko ndani ya neno lake kwa kuweza na kubadilisha, iko ndani ya neno lake kwa kuweza tena na kujenga, iko ndani ya neno lake kwa kuweza na kutakasa.
Mu kigambo kyekyo ye Mukama ali mu kigambo ekyo n'okubikkula. Mu kigambo kya Mukama mwali okukyusa, mu kigambo kya Mukama mwali okuzimba, mu kigambo kya Mukama mwali
Mwambie kutakase,
Mwambie akutakase.
Mugamba akutukuze.
Hiyo neno ipate kuingia, iweze na kuondoa uchafu.
Ekigambo ekyo kiyingire, kijjemu obukyafu.
Ikiwa uko na kiburi, umepokea neno la Bwana, ingelikuwa hiyo neno ipate kuingia, iweze na kutoa kiburi.
Bw'obanga olina okwewulira, bw'obanga olina amalala, kyandibadde kirungi ekigambo ekyo kiyingire, kijjewo okwewulira.
Umepokea neno la Bwana, ikiwa ungaliko na madharau, hiyo neno ingie, iweze na kuondoa madharau.
Ofunye ekigambo kya Katonda, naye okunyooma kujjudde. Ekigambo kya Mukama kiyingire, kijjemu okwewulira.
Ikiwa ndani yako kuna kupuuza, endelea, endelea, endelea.
Bw'oba ng'olinamu okunyooma, ekigambo kya Katonda kiyingire.
Ikiwa kuna udhaifu, utafika wapi?
Bw'oba nga waliwo obunafu, onaatuuka wa mu bunafu obwo?
Utafika wapi? Ikiwa kuna kukataa neno, utafika wapi?
Bw'oba nga ogaana ekigambo, nga towulira kigambo kya Mukama, nga buli ssaawa owakana, onaatuuka wa?
Ikiwa mwenye kupinga kila saa, utafika wapi? Akusaidie, akusaidie.
Gamba Mukama akuyambe, akutaase.
Mwambie akupatie kiu ya neno, kama vile unasikia kiu ya maji, tena akupatie kiu ya kusoma neno la Bwana.
Gamba Mukama akuwe ennyonta, ennyonta y'ekigambo kya Mukama, ennyonta okusoma ekigambo kya Mukama.
Haleluya! Asante Jehova, naacha taifa lako mikononi mwako.
Abaana bo tubaleka mu mikono gyo.
Usikubali wawe wenye kukunywa maziwa tu, kama vile Paulo aliweza na kusema ndani ya 1 Corinthiens 3, lakini ingelikuwa heri Bwana wapate kufika hatua kuweza na kukula chakula na wapate na kukomaa.
Nga Pawulo, kyandibadde kirungi Mukama ate basobole okukula,
Acha kazi yako Roho Mtakatifu endelee kushuka na kufanya kazi ndani ya maisha yao, endelee kushuka na kufanya kazi ndani ya roho zao, endelee kushuka na kufanya kazi ndani ya nafsi zao, ili waweze na kufikia kuwa watakatifu bila kilema, bila kikunjo, kama vile Efesia 5:27.
bagende maaso n'okukola omulimu, okukola emirimu mu mitima gyaffe, mu myoyo gyaffe, tusobole okutuuka ku butukuvu. Obulema bwonna obwo buleme kubaawo nga Ephesians wagamba.
Asante Bwana, najitrempe tena ndani ya damu ya Yesu, najifunika tena ndani ya damu ya Yesu ndani ya maisha yao.
Weebale Mukama. Kibikkibwe omusaayi gwa Yesu, omusaayi gwa Yesu guyingire.
Mwovu anapotafuta kuja kuiba akose, lakini uendelee kuonekana mbele zako, endelea kujitukuza mchana kama vile usiku, kuongeza siku, na unapoongeza neno wakilielewa na kulipokea, itakuwa ni uzima kwao.
Omulabe buli wajja abulwe, naye olabike gye tuli. Weegulumize ekiro n'emisana. Oyogera ekigambo, buli lw'oyogera ekigambo tusobole okutegeera, kijja bba bulamu. Oyongere amafuta, olete okubikkulirwa enkya.
Semesha tena ufunuo Bwana, kesho tushibishe kupitia ile.